Tumekuwekea story kuhusu Dulla Makabila kufa kuoza kwa mrembo ambaye anaigiza tamthilia ya Jua Kali, Naira wa Jua Kali. Ameandika kabisa pale hataki ushauri, na tukaona pia Naira amecomment kuweka kiemoji cha kopa kwamba kuna mahusiano mapya ambayo yapo. Sasa labda nikukumbushe, kuna kipindi mrembo huyu alikuwa akiposti picha na videos mbalimbali zikimuonyesha akiwa katika penzi zito na mpiga picha wa Jux anaitwa Mingo. Walikuwa akishare videos lakini pia picha kuonyesha kwamba wapo katika penzi zito. Sasa hatujui nini kimetokea mpaka leo tunaona Dulla Makabila anaposti kwamba yeye na Naira mahaba mazito kwelikweli. Sasa ngoja nimtafute Naira kwa njia ya simu atueleze vizuri kuhusu penzi lake jipya na Dulla Makabila, lakini pia nini kimetokea kwenye penzi lake la zamani na mpiga picha wa Jux, atueleze vizuri imekuwaje. Naira.
Halo.
Mambo vipi?
Poa, habari?
Salama, uko poa?
Poa.
Esco hapa.
Ah, niambie.
Salama.
Salama.
Uko sehemu nzuri tuongee.
Hapana, niko njiani.
Lakini nakusikia.
Sawa.
Nataka nikuulize kitu kidogo dakika moja.
Niko na watu, siwezi kuongea.
Naira.
Baadaye.
Saa ngapi?
Sasa jioni.
Kwenye saa ngapi ngapi hivi?
Jioni si usiku, sasa hivi tuna jioni.
Kwenye saa ngapi ngapi?
Umesema? Kuna sehemu naenda na mpaka saa 3 au saa 4 nitakuwa nimefika.
Au Naira, fanya hivi, wasikia? Tufanye hivi, hatuongei. Nataka tu nikuulize kitu, utaniambia kama ni ndio au hapana.
Bwana Yesu ni aje?
Kweli, kwa kile ambacho ameposti Dulla Makabila, kuonyesha kwamba pengine mna mahusiano. Nataka nijue ni kweli kuna mahusiano au ni ngoma au ni nini, hivyo tu yani.
Muulize yeye Yesu amepost.
Nimeona pia pale umeweka kopa, umeona, na akasema yeye hataki ushauri.
Muulize yeye.
Nataka tuniambie ni, of course nitamuuliza, ila kwa upande wako umecomment pale umeweka kopa nini? Ni kweli ni penzi?
Bali niko mbali, niko na watu.
Oh no, usikate kwa Naira, usikate simu bana.
Baadaye.
Ona la mwisho. La mwisho Naira. Sawa, Naira bwana ameingia mitini na kueleza kinagaubaga kwamba hili penzi likoje, na anasema kwamba tumuulize Dulla Makabila atakuwa na majibu sahihi, ila yeye ameshindwa kutujibu na amepotea kwenye mataa. Lakini ndio hivyo tena, Makabila ameshaposti picha ile na kusema hataki ushauri na kuonyesha kwamba tayari amekufa, ameoza kwa mrembo huyu. Labda nikuachie wewe uniambie mtazamo wako ni upi, unaionaje kapo ya Makabila na mrembo huyu? Lakini kabla sijafunga chapter hii, tukumbushane kuhusu Vodacom, mtandao super kabisa, kwa sababu kuna mtandao alafu kuna mtandao super wa Vodacom. Hivi unajua tofauti yake? Ngoja nikusanue. Mtandao unakupa ofa, lakini ukijiunga na mtandao super wa Vodacom leo unapata GB za kutosha, hakuna tozo ukitoa na kuweka pesa kwenye M-Pesa kwa kiwango cha chini ya shilingi 50,000, na ukinunua bando kwa M-Pesa utarudishiwa hadi asilimia 15 ya gharama za bando. Hupo hapo, na ndio maana Vodacom ni zaidi ya mtandao. So utaona kabisa ofa zipo za kutosha, kubwa kabisa ni kuendelea kutumia mtandao wa Vodacom.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.